Leo nitakwenda kuelezea jinsi gani ya kuomba cheti mtandaoni kwa kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta. Karibuni katika chaneli ya Maarifa Technique, na leo nitakwenda kuelezea jinsi gani ya kuweza kuomba cheti mtandaoni na ukafanikiwa kukipata. Kwa hiyo ungana na mimi katika somo hili mwanzo hadi mwisho, usirushe video hii kwa ajili ya uelewa zaidi. Kwa hiyo kitu utakachohitajika kukifanya, uwe na kifaa chako, either simu ya simu janja au kompyuta, na pia uwe umeweka bando kwa ajili ya kufanya mchakato huo, kwa sababu utakuwa ni wa mtandaoni. Alafu kitu ambacho kitakachofuata kwamba uwe na taarifa zako sahihi za kuombea hiko cheti. Kwa hiyo utakachokwenda kukifanya, utaingia katika Google search engine yako, either Opera Mini au Google Chrome. Utakwenda kuandika eRITA portal. Utaingia hapo, utakwenda kugusa katika hii website ya kwanza hii iliyoandikwa eRITA yenye nembo hiyo kushoto, utakwenda kuigusa hiyo. Hapa kitakachofuata kwanza, itahitajika ujisajili, kwa sababu kwa mara ya kwanza utakuwa huna akaunti ya kukuwezesha wewe kuomba cheti. Utaingia katika register. Baada ya hapo utajaza hizi taarifa zote, alafu utaregister. Mfano kwenye first name hapa, hakikisha unaanza na jina la kwanza, hakikisha unaanza na herufi kubwa kwa jina. Utakachokifanya katika first name hapa, utaandika jina lako kwa herufi kubwa. Jina lako la kwanza utaandika kwa herufi kubwa. Mfano kwa jina utakalo kwenda kuliandika David kwa herufi kubwa. Alafu middle name hakikisha unaanza na herufi kubwa, zinazofuata hata zikiwa ndogo sawa. Utaandika labda Samuel. Alafu kwenye surname, yani jina la ukoo, utaanza na herufi kubwa, alafu utaendelea hata ukiendelea na ndogo sawa. Labda jina la ukoo tunachukulia mfano Chisa. Alafu utaingia kwenye jinsia, utabonyeza kwenye hiki kidude cha kulia hiki kivi kilichoangalia chini, utachagua jinsia yako, mfano hapa male. Alafu utaingia kwenye nationality, utaifa wako, utabonyeza kwenye hiki kivi cha kulia hapa, utatafuta utaifa wako ambapo hapa ni Tanzania. Alafu hapa utaingiza email yako, email yako unayoitumia wewe, Google Mail, na wala sio anwani nyingine yoyote, bali utaingiza Google Mail. Kwa hiyo mfano hapa nitaandika davidc@gmail.com. Alafu kwenye namba ya simu hapa hakikisha unaanza na sifuri. Namba simu yoyote, iwe ya Voda, iwe ya Airtel au yoyote ile, utaandika hapo sifuri, mfano 0656 2333 hivyo. Alafu utakachofuata hapa katika password, kutengeneza password, hakikisha unaweka password inakuwa strong kidogo, inakuwa na maneno mengi, lakini hakikisha neno la kwanza liwe na herufi kubwa. Hakikisha katika password yako neno la kwanza liwe na herufi kubwa, alafu utafuata na maneno mengine. Hakikisha pia unaweka na namba katika password hiyo. Hakikisha pia unaweka na alama za uandishi. Mfano mimi nitaanza na D kubwa, alafu nitaandika David Chisa, alafu nitaweka labda 1 2, alafu nukta.
Nitakwenda kuirudia tena hiyo password. Nitaanza na D kubwa, alafu manake David Chisa 12, alafu nukta. Kwa hiyo baada ya hapo ukishairudia kwa usahihi utakwenda kubonyeza register. Utakwenda kubonyeza register. Register. Tayari imenikubalia. Kitu ambacho utakachofuatia, hakikisha likija neno save password tu, hakikisha una save. Hakikisha hii password pamoja na email yako unavisave ili kusaidia utakapoingia iwe tu inajitokeza kwenye nani yako. Baada ya hapo sasa hutokwenda ku sign in moja kwa moja, kwa sababu baada ya kufanikiwa kujiregister itabidi uende ukaiconfirm kwenye email yako. Ile email uliyoingiza pale itabidi uingie kwenye inbox unaposomea email zako ili uweze ku confirm. Kwa hiyo nitaingia katika email yangu. Mimi tayari nishajiunga, kwa hiyo najaribu tu kukuonesha. RITA watakuwa wamekutumia email ya kuconfirm. Kwa hiyo utaifungua hiyo email. Baada ya kuifungua watakuhitaji uactivate. Kwa hiyo utabonyeza kwenye mahali walipoandika account activation. Kwa sababu mimi nishaji activate, kwa hiyo nikibonyeza hapa itanikatalia, lakini wewe itakuonesha kwamba imekukubalia kuactivate. Kwa hiyo baada ya kufanya activation huku, kwa hiyo baada ya kuactivate utarudi sasa kwenye mfumo ili uweze kusign in. Kama nilivyokuelekeza hapo mwanzo kwamba ukishajiregister una save password zako na email yako, ili kusudi huku ukija kulogin, ukibonyeza tu kwenye kidude cha email, zile password na email yako inakuja moja kwa moja kwa sababu ulisha save katika mfumo wako wa simu. Kwa hiyo utakachofanya ni kubonyeza tu kwa sababu tayari imeshajionesha. Lakini kama uto save, maana yake utaanza kuandika tena email na password, ni vitu ambavyo ni mzunguko. Kwa hiyo utabonyeza kwenye email yako, itakuja moja kwa moja, alafu uta login. Ukisha login itakuleta katika dashboard yenye mfumo kama huu. Tunaona kabisa ushahidi kwamba mimi ya kwangu nimeshafanya ombi moja la cheti nikalilipia na ofisi ikani approve. Kwa hiyo bado tu kupata cheti changu hivyo. Kwa wewe sasa kwa mara ya kwanza utaanza kuomba cheti chako. Utabonyeza huku kushoto juu kwenye vimstari vitatu kwenye e-services, utabonyeza hapa, utaingia kwenye birth services. Utaingia. Baada ya kuingia kwenye birth services, utaingia katika birth application. Utabonyeza kwenye birth application kwa ajili ya kuomba cheti kipya. Hapa kuna new birth certificate application, kuna change from old to new certificate, kuna request verification. Lakini sisi kwa kuwa tunaomba cheti chetu kwa mara ya kwanza, tutabonyeza new birth certificate application. Hapa kuna taarifa utahitajika uzijaze. Taarifa hizi zinaanza na taarifa za yule mtu anayeomba cheti mwenyewe, iwe mtoto au mtu mzima, lakini taarifa zake zitajazwa. Utahitajika ujaze taarifa za mama wa huyo mtu anayeomba cheti, awe hai au amefariki, taarifa zake zitahitajika, utazijaza. Utajaza taarifa za baba wa huyo mtu anayeomba cheti, iwe awe hai au amefariki, lakini taarifa zake zitahitajika. Alafu zitaenda kujazwa taarifa za mtoa taarifa, iwe ni baba mzazi au mtu baki ambaye ndo anayetoa taarifa za huyu mtu anayeomba cheti, basi naye atakwenda kujaza taarifa zake. Kitakachofuata, utajaza taarifa za mahali utakapo au ofisi utakayoenda kuichukulia iko cheti chako. Kitakachofuata, utajaza attachment, utaambatanisha viambatanisho. Viambatanisho hivi kwa anayeomba cheti, kama ana kitambulisho cha NIDA au ana kitambulisho cha kura, Fanya iko kitambulisho chako kiingia katika mfumo wa PDF kwa ajili ya kuupload ili uambatanishe, na pia utaambatanisha viambatanisho vya wazazi, ambapo iwe kitambulisho cha NIDA au chakula, utaviweka katika mfumo wa PDF alafu utavipakia au kuupload katika huu mfumo. Kwa hiyo hizo attachment ni muhimu kuziandaa pia. Alafu kitu cha kitakachofuata kujaza ni declaration. Declaration maana yake ni ukiri kwamba kwa hizi taarifa zote ambazo utakazokuwa umezitoa hapa utakiri kwamba ziko sahihi na ni za kweli. Hapa niwasisitize tu taarifa mtakazozitoa ziwe za kweli, kwa sababu kutoa taarifa za uongo au kughushi taarifa maanake ni kosa kisheria, na RITA wakikuchukulia hatua za kisheria watakuwa wako sahihi na ni haki kukuchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo itahitajika uzijaze taarifa za kweli kuepuka usumbufu wa namna hii wa kuchukuliwa sheria. Kwa hiyo utakiri kwamba taarifa hizi ni za kweli. Kitu kitakachofuata hapa baada ya kukiri, ukishakubali, mfumo utakutumia control number ambayo itakupa na malipo, ulipie kiasi gani. Kwa hiyo baada ya hapo, watu wengi wanadanganyana kwamba ni shilingi kadhaa tu, shilingi kadhaa tu, lakini ni vizuri zaidi uingie kwenye mfumo, ujaze taarifa zako, baadaye ukiletewa control number, ile bei utakayopewa ndiyo sahihi utakayokwenda kuilipia. Baada ya kulipia hapa ndipo sasa utafika katika ile hatua ambayo mimi niliyofika ya kuonesha kwamba nimelipia na cheti changu kitakuwa katika cheti chako kiwe katika hali gani ya utengenezaji. Kama cheti kitakataliwa, basi mfumo utakurudishia jibu kwamba cheti kimekataliwa na sababu zitatolewa za kukataliwa cheti, utarekebisha, baadaye utaomba tena. Lakini ni wasihi tu kwa leo tuishie hapa. Video itakayofuata nitaonyesha jinsi gani ya kujaza hizi taarifa. Kwa hiyo ni wasihi tu wafuatiliaji wa Maarifa Technique, kwa wewe ambao hujasubscribe uweze kusubscribe ili nitakapotoa video hiyo uwe wa kwanza kuifuatilia na uone ni jinsi gani utakavyokwenda kujaza taarifa za kuomba cheti. Mimi niishie hapa kwa leo, niwatakie kila laheri, asante na kwaherini.